Baada ya klabu ya Yanga kufanya usajili wa kwanza kabisa wa Shekhan Ibrahimu Hamisi kama kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mshambuliaji ambaye ametua katika dirisha hili dogo lililofunguliwa juzi. Kumekuwa na stori nyingi kumhusu mchezaji huyo, wengi wakimtupia sifa za kutosha kwamba ni kiungo ambaye ataenda kufanya makubwa katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Feitoto yeye hakukaa kimya, naye amemwagia sifa mchezaji huyo. Kiungo wa zamani wa Yanga anayekipiga kwa sasa Azam FC Feisal Salum Feitoto amekiri kiungo mpya aliyetua kwenye timu hiyo Shekhan Ibrahimu Hamisi ni bonge la mchezaji mwenye kipaji na uwezo mkubwa, lakini akamuonya mapema kwa kumtaka ajipange kwelikweli kwa vile ametua katika timu yenye presha kubwa. Shekhan ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ana kipaji, namuona mbali, natarajia atafanya vizuri akipewa nafasi na atapata mafanikio makubwa ndani yake, alisema Feitoto na kuongeza, najua amekuja timu kubwa, anatakiwa kupambana na kuonyesha kile alichonacho bila kujali anaenda kupambana na mastaa gani. Ni mchezaji ambaye nimemshuhudia, ni mdogo wangu, ameanza kujulikana sasa, lakini ni mchezaji ambaye amekuzwa na kufanywa bora chini ya JKU, amepita kwenye misingi ya soka, hivyo naamini atakuwa bora. Ikumbukwe Feitoto pia alicheza JKU kabla ya kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, lakini pia na Ibrahim Bacca ambaye ni mchezaji wa Yanga naye amepita JKU. Hivyo Feitoto amemwagia sifa Shekhan kwamba anaenda katika klabu kubwa, ataenda kujitangaza, lakini pia atapata mafanikio makubwa kupitia klabu ya Yanga. Hivyo cha kufanya anatakiwa apambane sana, lakini pia ni klabu ambayo ina pressure, hivyo ajiandae kupambana. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi kwa sasa atakuwa na wakati mgumu ambapo katika uchaguzi wa kikosi, ikumbukwe Yanga anamiliki viungo wengi sana na viungo wengi sana, hivyo utakuwa na wakati mgumu kumchagua nani aanze, nani acheze na wapi. Hivyo tusubiri tuone nini atakifanya kocha huyo mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi. Salia hapa hapa nitakusogezea updates zote za michezo, lakini kubwa zaidi ni dirisha dogo la usajili lilofunguliwa, lakini na michezo mbalimbali ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League ambayo inaendelea. Hivyo salia hapa hapa nitakupa yote ambayo yanajiri. Usisite kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka.